Wananchi na wana CCM, Chama cha Mapinduzi kinapenda kutoa taarifa kwamba tumefuatilia kwa ukaribu habari ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii na kuleta mjadala mkubwa ambao kimsingi tangu mwanzo haukupaswa kuwa umeleta mkanganyiko au mgongano wa hoja kwa namna yoyote ile. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi alitoa wito kwa mwanachama wa CCM ndugu Bernard Membe kufika ofisini kwake kwa ajili ya mazungumzo, kama ambavyo imekuwa desturi ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ally Kakurwa kuzungumza na wanachama mbalimbali, viongozi wetu wastaafu, viongozi waliokuwepo madarakani. Hivyo wito wa ndugu Bernard Membe ulikuwa ni mwendelezo wa wito mbalimbali ambao umetolewa kwa wanachama mbalimbali wa chama chetu cha Mapinduzi katika msingi mmoja wa kuendelea kujenga chama, kujenga mshikamano, kufanya mashauriano na kuhakikisha ya kwamba maslahi ya Chama cha Mapinduzi yanaendelea kujengwa na kulindwa na kutetewa kwa nguvu zote wakati wote. Chama cha Mapinduzi kimesikitishwa na mjadala ambao umeondolewa katika hoja ya msingi. Chama cha Mapinduzi kimesikitishwa na mjadala ambao umepindisha uhalisia wa wito wa ndugu Bashiru Ally Kakurwa, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, na kupelekea kuwa na mjadala usiokuwa na tija. Tunapenda kusisitiza ya kwamba ni desturi ya kawaida kwa viongozi na wanachama wa CCM kuonana na viongozi wao kwa msingi wa kujenga na kuimarisha chama na kuleta umoja. Tunapenda kutoa rai kwa wana CCM na umma kupuuza mijadala inayoendelea yenye lengo la kutengeneza chuki, uhasama na mgawanyiko miongoni mwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu Bernard Membe anayo haki ya kufika kwa katibu mkuu, ama anaweza kuwa na haki ya kutokufika kwa katibu mkuu. Wito wake ulikuwa wito wa kiongozi wa CCM kwa mwanachama wa CCM ambaye pia amekuwa na dhamana kubwa katika nchi yetu. Anatoka katika ukanda ambao serikali ya CCM imefanya uamuzi mkubwa wa kusimamia na kutetea maslahi ya wakulima wa Tanzania waliokuwa wananyanyasika na bei kandamizi katika zao la korosho. Ndugu Katibu Mkuu amekwisha kuzungumza na mawaziri wakuu wastaafu, mawaziri mbalimbali wamewahi kuhudumu katika nchi yetu na sasa ni wastaafu, marais wastaafu, lakini pia wanachama wengine ambao kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuwa na mchango wa kujenga na kuimarisha chama chetu cha Mapinduzi na mustakabali mzima wa maendeleo ya watu wetu wa Tanzania. Kwa wana CCM tuendelee kuwa wamoja, tuendelee kuwa na mshikamano, na hasa katika kipindi hiki ambacho ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatuongoza katika mapambano ya kutetea, kulinda na kurejesha uhuru wetu wa kiuchumi kwa maslahi na faida ya Watanzania wote. Nawaletea salamu nyingi kutoka kwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ally Kakurwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Chama cha Mapinduzi kitakuwa na vikao vya kawaida vya kitaifa vya uongozi vitakavyoketi kati ya tarehe 17 mwezi huu wa 12 na mpaka tarehe 18 ya mwezi huu. Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi itaketi tarehe 17 mwezi huu wa 12 mwaka huu wa 2018 katika kikao chake cha kawaida, na Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi itaketi jijini Dar es Salaam tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka huu wa 2018. Vikao hivi vya kitaifa Vinaketi kwa mujibu wa ratiba ya vikao vya kawaida vya chama chetu ambavyo vimeainishwa kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi na kanuni zetu mbalimbali. Hivyo taarifa hii inawajulisha wajumbe wote wa vikao vya kamati kuu na halmashauri kuu ya taifa kufika jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutimiza majukumu haya ya kiuongozi katika vikao hivi vya kikatiba kwa chama chetu.